Okay, tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya msanii kutokea Konde Gang Music Worldwide, CEO Harmonize Konde Boy, Jeshi Tembo. Majina yote ni ya kwake, kutokea Chitoholi huko Mtwara, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka hatujaufahamu, lakini alizaliwa Harmonize siku kama ya jana, na watu wengi wameweza kubahatika kumuisha ama kumtakia heri ya kuzaliwa, ikiwemo pia marafiki, wasanii wenzake, lakini pia wale watu ambao tulikuwa tunadhani hawawezi kumuish birthday, basi wameweza kumuish birthday. Hapa namzungumzia msanii Killy ambaye alikuwa kwenye record label ya Konde Gang na kuondoka, lakini waliondoka kwa kama vile hawakuondoka kwa hali iliyo sawa. Lakini pia Anjella ambaye ni mwanamke pekee aliyesainiwa kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide, pia siku ya leo amekuja na mapya mengine haya ya kushangaza zaidi, kwa sababu Anjella ameposti kupitia Insta story yake picha pamoja na video ambayo inamuonyesha anachora tattoo ya Harmonize kwenye nyonga ama kwenye kiuno hapa, akiwa anaandika jina la Harmonize, lakini pia ameandika tarehe ya kuzaliwa ya Harmonize, mwezi wa kuzaliwa pamoja na mwaka, japokuwa hajaumalizia kwa sababu hajafahamu ni mwaka 1990 na ngapi. So ameweka kwenye ile 90 ya mwisho na kitu ameweka dot tu kwamba 1990, huko mtamalizia wenyewe. Lakini kikubwa ni kwamba Anjella ameweza kuonyesha love kwa brother yake ambaye amemtoa kimuziki. Tunafahamu wote tusingeweza kumfahamu Anjella maybe kama asingekuwa Konde Gang kwa wakati huu hapa, labda angeweza kutoboa mwenyewe mbele, lakini kwa wakati huu tuliweza kumfahamu kupitia Konde Gang ambaye Harmonize aliweza kuona kipaji chake na aliweza kumtoa alipokuwa akifanya covers na akaamua kumsign kwenye record label yake, na akawa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na mpaka leo hii hapa Anjella ni watu ambao wana kipaji kinafahamika na Watanzania wamempokea kwa moyo wote. So ameendelea kufanya mziki wake, japokuwa kwa sasa hivi hayupo kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide. Ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza, Anjella aliondoka kwenye record label ya Harmonize kwa sababu gani? Hawajafahamu mpaka leo hii hapa. Lakini pia walizani kwamba Anjella atakuwa ameondoka na moyo ambao umejikunja kwamba haiwezekani, nimeondoka, sijui sababu. Lakini Anjella ameonyesha love kwa brother yake Harmonize kwa sababu amefanya haya yote. Mtu mpaka kuchora jina lako kwenye mwili wake, mzee, hicho ni kitu kimoja kikubwa sana, inabidi uappreciate. Kuna watu wengi sana wanatakiwa kuweka kwenye mwili wake, labda kama ni mpenzi wa tattoo, lakini mpaka amekuchora wewe ujue una mchango kwenye maisha yake. Na kupitia hii video ambayo inamuonyesha Anjella akiwa anachorwa tattoo, ameambatanisha ujumbe ambao amesema kwamba ni ujumbe mzito pia ambao anaonyesha kwa Harmonize kwamba hajasahau kile kitu ambacho amemfanyia. Ameandika, "For my brother Harmonize, muongoza njia." Yani ni kwamba ni mtu ambaye ameweza kufanikisha leo Anjella anafahamika na Tanzania nzima inamfahamu kupitia muziki wake. So hii ni love kubwa sana, lakini ningependa kufahamu maoni yako. Wewe unaweza kumchora mtu tattoo kama Anjella alivyofanya kwa kitu ambacho alifanyiwa na Harmonize? Ni kikubwa kwake, ndio maana ameamua kuweka kama kumbukumbu. Kwa upande wako unaona alichokifanya ni sahihi ama inakuwa vipi? Dondosha comment yako. Mimi ni CK aka Papi wa moto kabisa, big boy. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Thank you for watching, thank you for subscribing. Peace.